نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kutuwezesha katika wakati kama huu na baada ya sala hii ya maghrib kukaa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kukumbushana na kuzungumzia neema ambazo miongoni mwazo ametupatia Allah tabaraka wa taala na fadhila ambazo ametufadhilisha juu yake, na pia kumtakia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam rehma za Allah zimfikie. Ile ambalo nimekusudia kuzungumza nanyi katika wakati huu wa maghrib ni kuwakumbusha juu ya neema ya ukhuwatul islamiyya, neema ya udugu wa Kiislamu kuwa ni ni'matun rabbaniyya wa atiyatun ilahiyya. Neema hii ni neema ambayo ametupa Allah tabaraka wa taala na imetoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana budi kuipokea kwa mikono miwili na kuitunza kwa hali zote itakavyokuwa, midamu bado umebaki Uislamu. Na neema ya Uislamu na neema ya udugu katika Uislamu ni neema ambayo hapana budi kuizungumza na hapana budi kuikumbusha kwa Waislamu juu ya kuihifadhi neema hii ya udugu wa Kiislamu. Allah tabaraka wa taala anasema katika surat Ali Imran, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Anasema Allah tabaraka wa taala, wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Allah tabaraka wa taala juu yenu. Idh kuntum a'daan, pindi nyinyi mlipokuwa ni maadui. Faallafa baina qulubikum, Allah tabaraka wa taala akaziunganisha nyoyo zenu. Faasbahtum bini'matihi ikhwana, mkawa kwa neema hiyo ya Allah tabaraka wa taala ya kuziunganisha nyoyo zenu mkawa ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na ninyi mlikuwa kabla hamjaunganishwa na Allah tabaraka wa taala mlikuwa katika ukingo wa shimo la moto wa Jahannam. Faanqadhakum minha, akakuokoeni Allah tabaraka wa taala kwa neema zake za Uislamu na kuziunganisha nyoyo zenu. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, basi hivyo ndivyo ambavyo Allah tabaraka wa taala anakubainishieni na kukuwekeeni wazi aya zake, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. Allah tabaraka wa taala kaziunganisha nyoyo zetu, pamoja na kwamba katika aya wakizungumzwa watu wa Madina, kabila la Aus na Khazraj, lakini tamko hili linaenea kwa zama zote na kwa watu wote ambao Allah tabaraka wa taala amewaneemesha kwa neema yake, na ambaye ameziunganisha nyoyo za Waislamu ziwe ndugu ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima watu waitambue neema hii kwamba ni neema kubwa sana, na ni neema ambayo inatakikana ilindwe na ichungwe kwa hali zote, neema ya udugu wa Kiislamu. Na kila mmoja aithamini neema hii kwamba ni atiyatun ilahiyya, ni zawadi iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ameweza kuziunganisha nyoyo zetu, kila mmoja na kabila lake, na kila mmoja na taifa lake, na kila mmoja na jinsia yake, lakini kwa ajili ya dini ya Uislamu na kwa ajili ya sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam tumeweza kuwa ni ndugu. Si udugu wa nasabu, udugu katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Na Allah akasema, wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah, ikiwa kama watakuwa wanataka sulhu na wewe, na wao lengo lao la sulhu ni kukudanganya wewe na wao waweze kujipanga vizuri katika mambo yao, ikawa ni sulhu watu wanaitaka, makafiri wanataka sulhu na wewe, lakini wao wana malengo yao tofauti na malengo ya islahi, basi wewe ikubali hiyo sulhu, kubali kufanya nao sulhu na umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin, maana yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amekupatia nguvu wewe Muhammad kwa nusura zake yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala, na pia vile vile kwa hawa waumini waliokukubali na wakaunganishwa nyoyo zao kuwa ni kitu kimoja. Akasema Allah, wa allafa baina qulubihim, na Allah akaziunganisha nyoyo za waumini. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an, laiti kama ungelitoa vitu vyote vilivyo ardhini, mali zote ukazikusanya kwa ajili ya kuwapa ili uziunganishe nyoyo zao, ma allafta baina qulubihim, basi usingeweza kuunganisha nyoyo za watu hawa. Walakin Allah allafa bainahum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye ameunganisha nyoyo baina yao. Innahu azizun hakim, hakika yeye Allah tabaraka wa taala ni mwenye nguvu juu ya hili na pia ni mwenye hikma kubwa sana juu ya utendaji wake wa mambo. Ikiwa watu watataka sulhu, lakini ikawa ndani ya kutaka kwa sulhu ni khidaa, ni udanganyifu, lengo sio sulhu, Lengo waweze kuyafanya mambo yao. Basi wewe Muislamu, kwa uthamini ule udugu wa Uislamu, basi Allah anasema fa inna hasbaka Allah, basi wewe mtegemee Allah, Allah anakutosha. Kwa maana ya kwamba pamoja katika aya hii wakizungumzwa ni makafiri pindi watapotaka sulhu ya kusimamisha vita kama walivyotaka katika Hudaibia na Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi Allah anatoa maelekezo kwamba mtu akubali. Na katika siku za leo ni kwamba inapotokea hali baina ya Waislamu na mwingine akaitaka sulhu baina ya Muislamu mwenzake ambaye amegombana naye, lakini yeye akawa na malengo mengine tofauti na malengo ya dini, basi wewe bado hujawa na nafasi ya kuikataa sulhu. Ikubali sulhu na kisha umtegemee Allah tabaraka wa taala, sababu yeye ndiye anayejua udanganyifu na hila anazozifanya yule anayetaka sulhu kwa ajili ya hila zake. Kisha Allah tabaraka wa taala akambainishia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutuonyesha neema ambayo ameiweka kwa sisi Waislamu pale aliposema huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ayyadaka, amekupa nguvu wewe Muhammad kwa nusura yake Allah subhanahu wa ta'ala, na pia vile vile kwa hawa waumini waliokuwa nao pamoja. Wa alafa baina qulubihim, na pia vile vile Allah akaunganisha baina ya nyoyo zao. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim, laiti kama ungelitoa vyote vilivyomo ardhini kwa ajili ya kuunganisha nyoyo zao, basi usingeweza kuunganisha nyoyo za Waislamu. Na hii bado endelea kutuonyesha neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi, kwamba Allah ndiye ambaye ametuunganisha nyoyo zetu na kutufanya kuwa ni ndugu wa moja. Kwa lazima udugu huu uthaminiwe na lazima udugu huu upewe kipaumbele na watu wautunze udugu huu na wala wasiuharibu. Na hakuna anayeweza kuunganisha nyoyo baina ya watu isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ni kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mmoja baina yetu akirejesha picha nyuma kabla hajawa mtu wa sunna, kila mmoja alikuwa katika grupu lake. Kuna watu waliokuwa katika maasi wanashindana katika maasi, na kuna watu walikuwa hawajaingia katika dini, lakini kwa rehema zake na kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, leo watu wamekuwa ni kitu kimoja kwa ajili ya dini, na udugu wao ukapatikana kwa ajili ya dini. Basi udugu huu una thamani kubwa sana kuliko udugu wa nasab, na udugu huu ni lazima ulindwe kwa kila namna ili kulinda neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah, anasema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah, walau kana kullama ikhtalafa al-muslimani, walau kana kullama ikhtalafa muslimani, laiti kama ingelikuwa kila waislamu wawili wanapoikhtilafiana katika jambo, fi shay'in tahajara, katika jambo fulani wanahamana, midamu wamegombana, basi huyu anamuhama huyu na huyu mwingine anamuhama mwenzake, lam yabqa baina almuslimina ismatun wala alukhuwa, basi isingelibakia baina ya waislamu kuna namna yoyote ya isma wala kusingebakia na udugu. Ingelikuwa kila watu wakigombana basi wanafanyiana hijra, pasingebakia baina ya waislamu ukhuwa, udugu usingebakia baina ya waislamu. Na hii yaonyesha kwamba udugu katika Uislamu ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na hivyo lazima watu kila linapotokea jambo basi walitafutie njia ya kulimaliza kwa ajili ya kunusuru ule udugu ambao ulio baina yao. Qala Sheikh Muhammad al-Imam hafidhahu Allah, asema Sheikh Muhammad al-Imam Allah muhifadhi, al-ukhuwatu ash-shar'iyya baina al-muslimina, udugu wa kisheria baina ya Waislamu, baqiyatun ma baqiya al-islam fihim, ni wenye kubakia siku zote midamu Uislamu bado upo kwa watu hao. Watakmulu bitakamuli al-ittiba'i, na unakamilika udugu huo kwa kukamilika kule kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani kadri watu watavokuwa katika juhudi za kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ndivyo udugu wao utakapokuwa karibu, na watu watapendwa kwa kule kumfuata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watanqusu binuqsanihi, na udugu utapungua kadri watu watapokuwa wanapunguza mapenzi yao na ufuataji wao kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa biiqamatiha yaqumu al-adl wal-insaf, na kwa kuusimamisha udugu basi kutasimama uadilifu na pia vile vile usawa pia utasimama baina almu'minina, baina ya Waislamu. Wa taqwa shaukatihim wa tahassuna da'watahum, na nguvu yao itakuwa ni kubwa na da'wa yao pia itapata kinga. Wala haula wala quwwata illa billah, na wala hakuna hila ya watu kuweza kuepukana na maovu ama watu kupata nguvu ya kudumu katika taa ila ni kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo udugu katika Uislamu ama udugu wa Kiislamu ni neema ambayo yatakikana tuiangalie na yatakikana tuitunze, na itakuwa ni kuitunza neema ambayo akuithamini neema ambayo ametuletea Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Uqba bin Amir, Uqba bin Amir radhiyallahu anhu anasema, laqaitu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, nilikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala li, Mtume akasema kunieleza, ya Uqba ibn Amir, ewe Uqba ibn Amir, sil man qata'ak, unga udugu kwa yule aliyekukatia wewe udugu. Wa a'ti man haramak, na umpe yule ambaye aliyekunyima. Wa'fu amman dhalamak, na umsamehe yule aliyekudhulumu. Haya ni maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Uqba ibn Amir. Jambo la kwanza anamwambia sil man qata'aka, unga udugu kwa yule aliyekukatia udugu. Maana waweza kuwa baina yako wewe na ndugu yako Muislamu kumetokea baadhi ya mambo yakapelekea yeye akakuhama wewe, ama yeye akakata udugu na wewe, basi wewe usimkatie udugu, wewe endelea kuunga udugu baina yake. Na pia vile vile Mtume akamwambia wa'ti man haramak, umpe pia aliyekunyima, kwamba huyo ndugu yako wewe unampa, yeye anakunyima. Kwa kule kukunyima kwako basi isiwe sababu pia ya wewe kutokumpa, bali afundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam umpe yule ambaye anakunyima. Na pia akamfundisha akamwambia wa'fu amman dhalamak, na umsamehe yule aliyekudhulumu, kwamba utaona ya kwamba unayafanya haya ni kutokamana na kulinda ule udugu wa dini. Na mafundisho haya ya Mtume kwa Uqba ibn Amir ni mafundisho kwa umma mzima, kwamba kila Muislamu ajenge tabia kwamba yeye atakuwa ni mtu ambaye anaunga udugu kwa yule aliyemkatia udugu, na pia vile vile atampa yule ambaye anamnyima, na atamsamehe yule ambaye anamdhulumu, ima anamdhulumu katika mali na ima anamdhulumu katika heshima yake, lakini awe ni mtu mwenye kusamehe kwa yule anayemdhulumu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Uqba kwamba thumma ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha nilimuendea tena Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, faqala li, Mtume akasema kuniambia, ya Uqba ibn Amir, ewe Uqba ibn Amir, amlik lisanak, umiliki ulimi wako, uzuie ulimi wako, na usiwe ni ulimi ambao utautumia kuwazungumza watu ama kuwatukana watu ama kuvunja heshima za watu. Wabaki ala khati'atik, na jambo la pili ulie juu ya makosa yako, yale madhambi uliyoyafanya upate muda wa kuyaangalia na upate muda wa kufanyia tauba, kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha juu ya madhambi yako. Kisha akamwambia waliyasauka baituka, na ikutoshe nyumba yako, kwa maana ya kwamba Kipindi hicho ambacho kitakuwa na fitna, basi wewe lazimu nyumbani kwako, usiwe ni mtu mwenye kuifuatilia fitna. Na huu ni mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwongozo ambao utauona unaendelea kudumisha na kutunza udugu ambao ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mafundisho haya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam si kwa Uqba ibn Amir peke yake, ni mafundisho kwa umma. Kila mmoja ajenge tabia hizi. Kwanza, aumiliki ulimi wake, kwa maana ulimi wapelekea watu wengi kuingia katika makosa kupitia ulimi wake. Ni kitu chepesi sana, lakini mtu aweza kuwa kutwa nzima alishazungumza watu kama 10, anawasema tu na hana sababu ya kuwazungumza. Hawajeruhiki kwa yale anayozungumza na wala hakuna athari yoyote inayopatikana, lakini kama mtu tu anazungumza watu tu, si mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wamiliki ulimi zao, manake watu wachunge ndimi zao juu ya kuzungumza watu ama kuzungumza heshima za watu. Na jambo la pili, wabki ala khati'atik, ulie juu ya makosa yako. Badala ya kushughulika na watu, shughulika na yale makosa ulionayo wewe baina yako na Mola wako, na yale ambayo umewakosea wenzako, na ujute juu ya makosa yako. Na hii pia ni tabia ambayo imepotea katika tabia za Waislamu. Na jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Uqba, waliyasauka baituka, na ikuenee nyumba yako, maanake ikutoshe nyumba yako. Maana ya kwamba kuwa mwingi wa kukaa nyumbani kwako. Kama si nyumbani kwako, kaa kwenye shughuli yako. Kama si kwenye shughuli yako, kaa kwenye darsa yako. Nenda msikitini, rudi nyumbani, lakini usijenge mazingira ya kukaa kwenye vijiwe. Na hii ni tabia imeenea katika tabia kwenye maisha ya Waislamu. Lakini Mtume akatukataza katika hadithi hii. Miongoni mwa makatazo yake ni kwamba mtu amiliki ulimi wake, manake aushike ulimi wake, auzuilie ulimi wake kuzungumza habari ambazo hazina faida na yeye. Na pia vile vile aliye juu ya makosa yake, manake ajiangalie makosa yake, mangapi kamkosea Allah tabaraka wa taala, amekubali kumsamehe ama hajakubali kumsamehe. Aangalie yale anayoyafanya yamekubaliwa na Allah katika kheri ama hayajakubaliwa na Allah. Halafu mtu atosheke na nyumbani kwake, akae nyumbani kwake, imtoshe nyumba yake, manake aenee, na isiwe ni mtu kwamba atazunguka katika majiwe vijiwe na kuchukua habari kuzitoa huku na kuzipeleka sehemu nyingine. Na yote haya ni mazingira ambayo yanaonyesha kwamba kwa mtu kushikamana na tabia hizi itakuwa ni sababu ya kuulinda ule udugu katika dini, udugu wa Kiislamu uweze kubakia. Hadithi hii akhrajahu al-Imam Ahmad wal-Hakim wasahahahu Sheikh al-Albani rahimahullah fi sahih targhib wa tarhib. Bali pia hadithi nyingine ambayo imetolewa na Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, anasema anna rajulan jaa ila an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, faqala ya Rasulullah, yule bwana alipokuja akasema, ewe Mtume wa Allah, ayu nnasi ahabbu ila Allah wa ayu al-a'mali ahabbu ila Allah, ni watu gani ambao Allah anawapenda na ni amali zipi ambazo Allah tabaraka wa taala anazipenda? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnasi, watu wanaowapenda zaidi Allah ni wale wenye manufaa zaidi kwa watu wenzao. Watu ambao Allah anawapenda zaidi kuliko wengine ni wale ambao wao wana manufaa kwa watu wenzao, yani wanadamu wenzao wanapata manufaa makubwa kupitia wao. Hawa ndio watu ambao Allah anawapenda, wanatenda wakitafuta manufaa kwa ndugu zao na kuwatakia kheri ndugu zao. Na akamwambia wa ahabbu al-a'mali ila Allah, na amali ambazo Allah anazipenda, ya kwanza ni sururun tadkhiluhu ala almuslim, Ni furaha unayoingiza kwa Muislamu mwenzako. Wewe uwe sababu ya Muislamu mwenzako kupata furaha, isiwe wewe sababu ya Muislamu mwenzako kupata huzuni. Na akamwambia au takshifu anhu kurba, ama ukamuondolea shida ndugu yako Muislamu. Kwanza kamwambia amali ambazo Allah anazipenda ni kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzako, Muislamu mwenzako apate furaha kupitia wewe. Ya pili, au wewe ukawa ni sababu ya kumuondolea shida Muislamu mwenzako. Ya tatu akamwambia au taqdi anhu dainan, au ukamlipia deni. Ndugu yako ana deni linamsumbua, anakosa raha kwa deni hilo, na wewe ukaenda kumlipia deni hilo. Au tatruda anhu ju'an, au ukamuondolea njaa, ana njaa hajala, basi wewe ukawa sababu ya apate chakula na aweze kushiba. Kisha akamwambia wala in amshi ma'a akhin fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahran, na mimi kutembea na ndugu yangu kwa ajili ya shida yake tu, yule ndugu yangu ana shida, mimi nikatembea naye kwa kutafuta sababu ya kumuondolea ile shida, jambo hilo kwangu linapendeza zaidi kuliko kukaa itikafu katika huu msikiti wangu wa Madina mwezi mzima. Yani mimi kutembea na ndugu yangu kwenye kumuondolea shida ni jambo ambalo linapendeza zaidi kwangu kuliko mimi kukaa itikafu katika msikiti wangu huu wa Madina kwa muda wa mwezi mzima. Waman kafa ghadabahu satara Allahu auratahu, na yule ambaye ataweza kuiziwia hasira yake aliyonayo, basi Allah atastiri aibu zake. Yule ambaye ataweza kuiziwia hasira yake aliyonayo, kaudhiwa, kafanyiwa dhulma ya wazi, lakini akadhibiti moyo wake ile hasira aliyokuwa nayo, basi Mtume asema satara Allahu auratahu, Allah atastiri aibu zake. Waman kadhama ghaidhahu, na yule mtu ambaye ataficha hasira zake, walau shaa an yumdiyahu amdahu, na kama akitaka kuiondoa ile hasira yake kuifanyia kazi, anaweza kuifanyia kazi, lakini yeye akaacha, kaificha ile hasira yake, ana uwezo akaitoa hasira yake na hisia zake zikajulikana, na yeye akaonekana ni mtu shujaa na hana kosa juu ya hilo, lakini yeye akaizuia ile hasira yake, mala Allahu qalbahu rajaa yawm alqiyama, Allah tabaraka wa taala ataujaza moyo wake kuwa na mategemeo mazuri siku ya kiyama ya kupata rehma za Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman masha ma'a akhihi fi hajatin, na Muislamu ambaye atatembea na ndugu yake katika shida alionayo ile ndugu yake, hatta tatahayya lahu, mpaka akaweza kumtimizia ile shida yake, wakaimaliza ile tatizo, athbata Allahu qadamahu yawma tazulu alaqdam, Allah atazithibitisha nyayo zake siku ambayo nyayo za watu zitateleza katika sirat. Kisha Mtume akamwambia asema, wa inna su'a alkhuluqi yufsidu al'amal kama yufsidu al-khall asal, na tabia mbaya inaharibu amali za mtu kama siki inavyoiharibu asali. والحديث أخرجه الإمام الطبراني في الكبير وابن عساكر في التاريخ، وحسنه شيخ الألباني رحمه الله في سلسلة الأحاديث الصحيحة. Hadithi hii ina mafundisho mengi sana. Ni mafundisho ambayo utayaona ni sababu ya kurudisha na kudumisha neema ya udugu katika Uislamu. Na utaziangalia tabia ambazo amezungumza Mtume katika hadithi hii kwamba hazipo kwa wengi kwa Waislamu. Ama kwa wale ambao ni ahlu sunnati wal jamaa, katika mlango huu wa sunna ya Mtume juu ya tabia ni mlango mgumu sana kwa watu kuuingia. Ima watu watauingia katika baadhi ya maeneo na utawashinda katika baadhi ya maeneo. Na kwa kushindikana kwa mlango huu ni sababu ya kupungua udugu na mapenzi baina ya Waislamu wa ahlu sunnati wal jamaa. Ikiwa hawa ahlu sunnati wal jamaa wao ni wachache sana, si hapa peke yake bali duniani, kama walivyosema wanachuoni kwamba aqallu min kibriti al-ahmar, ni wachache kuliko ile baruti pia ya kiberiti. Lakini Ni hawa wachache ambao utawaona baina yao ule ukhuwatul islamia, udugu ule wenyewe wa Kiislamu bado pia uko tata, hauko sawa sawa. Na kwa nini hauko sawa sawa? Kwa sababu tumekubali kuingia katika baadhi ya sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna baadhi ya sunna bado zimekuwa ni ngumu kwetu. Na Al-Imamu Malik rahimahullah anatueleza kwamba as-sunnatu mithlu safinatu Nuhi, sunna ya Mtume ni mfano wa jahazi ya Nuhu alayhi salam. Man rakibaha naja, yule atakayeingia katika hiyo jahazi basi atasalimika, atasalimika na gharka kama walivyosalimika watu wa Nuh. Waman takhallafa anha halak, na atakayebakia nyuma kuingia katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam basi ataangamia. Walillahi alhamdu, ukiangalia mazingira ya baina ya watu wenyewe wa ahlu sunnati wal jamaa, hakuna haja ya kuangalia wale Waislamu wengine ambao bado Allah hajawafikisha katika neema ya sunna, bado katika mambo waliokuwa nayo hawa waliomo ndani ya safu ya ahlu sunnati wal jamaa. Kurudi katika sunna hizi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mapungufu makubwa sana, lakini lengo ni kwamba kwa mapungufu haya ni sababu ya kuharibu udugu wa Uislamu, ni sababu ya kupoteza ule udugu, ile neema ya udugu wa Kiislamu. Na ili tuirudishe ile nafasi, basi ni lazima sisi tukubali kuzirejea sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tabia alizokuwa nazo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi hii ya Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, sahaba akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ni mtu yupi anayependwa na Allah? Ahabbu an-nas ila Allah, ni yupi mtu ambaye Allah anampenda? Akamwambia anfa'uhum linnasi, yule ambaye mwenye manufaa kwa watu wenzake. Yani yeye watu wenzake wanapata manufaa kupitia yeye, watu wananufaika kupitia yeye, imma ni ilmu yake, watu wananufaika kupitia ilmu yake, imma ni afya yake, imma ni mali zake, imma ni nafasi aliyokuwa nayo, watu wenzake wananufaika kwa nafasi yake. Na hawa ni wangapi katika jamii yetu? Utaona ni wachache sana. Lakini kuwepo watu kuwa ni wachache sio sababu. Je, wewe ni sababu watu wenzako wapate manufaa kupitia wewe? Yani watu wananufaika na wewe? Kama ni katika ushauri wako, je, watu wananufaika na ushauri wako? Allah kakujalia mashallah ni mtu ambaye una nasaha. Ukimpa mtu ushauri, ushauri wako alhamdulillah, mtu anapata faida kwa ushauri wako. Je, wewe watu wananufaika na ushauri huo? Ama la, Allah kakujalia unaweza kumtetea mtu katika jambo na jambo lake likafanyika. Je, watu wananufaika na wewe kupitia hilo? Halafu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya amali ambazo Allah anazipenda. Akamwambia kwanza ni kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzako. Amali ya kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzako. Wewe usiwe sababu ya kumfanya Muislamu mwenzako pena akapata kero, ikawa hataki kuona ile furaha na wewe hana. Kama alikuwa na furaha, furaha inaondoka kwa kuingia kwako wewe tu peke yake. Sasa wewe ubadilishe mazingira uliyokuwa nayo, wewe uwe sababu ya Muislamu mwenzako kupata furaha, na au uwe wewe ni sababu ya kumuondolea shida ya Muislamu mwenzako. Ukifika wewe mtu aliyekuwa na shida, ile shida itatatuka. Au uwe ni mwenye kumlipia deni na ama kumuondolea njaa aliyokuwa nayo. Na haya ukiangalia namna alivyoweka Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu ukimlipia deni anapata furaha. Mtu aliyekuwa na njaa ukimpa chakula atapata shibe, atashiba, atafurahi. Mtu ambaye alikuwa na matatizo ukamsaidia kuyatatua atafurahi. Hizi ni namna za kumuondolea furaha Muislamu mwenzako. Lakini mara ngapi haya hayafanyiki kwa Waislamu? Hii ni sehemu ya kwanza, na hii ni amali ambayo Allah anafurahi kwa mja wake kuiona, kumuona anaifanya. Wewe uwe sababu ya ndugu yako Muislamu kupata furaha.
Ima iwe ni kwa kumuondolea njaa, ima iwe ni kwa kumlipia deni, ima iwe ni kwa kumuondolea shida aliyokuwa nayo. Na kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala in amshi maa akhi, mimi kutembea na ndugu yangu Muislam fi hajatin, katika shida aliyokuwa nayo, ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahran, ni bora kwangu kuliko kukaa itikafu katika msikiti huu mwezi mzima. Msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukaa itikafu mwezi mzima. Yani kutoka na ndugu yako Muislam ana shida, ana tatizo nyumbani, ana tatizo ofisini, ana tatizo kwa jirani, wewe ukatoka naye ndugu yako huyo kwenda kumtatulia lile tatizo, kumsaidia kulitatua, ni bora. Mtume asema kufanya hivyo ni bora kuliko kukaa itikafu mwezi mzima. Angalia jambo hili linavyoweza kuleta mapenzi baina ya watu wawili na baina ya Muislamu na Muislamu mwenzake. Bali pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman kaffa ghadabahu, mtu ambaye ataziwia hasira zake, satara Allahu auratahu, Allah atastiri aibu zake. Hasira katika vitu vigumu kudhibiti ni hasira. Kuna watu wakikasirika mpaka wanakuwa rangi zao pia zinabadilika, wengine pia pressure inapanda. Sasa mtu ajenge mazingira ya kudhibiti ile hasira yake, kwamba mtu akiweza kuzuia hasira yake Allah atamstiri aibu zake. Aibu nyingi zitastirika kwa wewe kuizuia hasira yako. Pia akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waman kadhama ghaidhahu, mtu ambaye ataficha hasira yake, wala shaa an yamdiyahu amdahu, na kama akitaka kuitoa ile hasira yake aifanyie kazi, anaweza kuifanyia kazi, na kwa sababu ameudhiwa hawezi kulaumiwa, lakini yeye akaacha tu. Mtume asema, mala Allahu qalbahu rajaa yawm alqiyama, Allah ataujaza moyo wake kuwa na mategemeo ya kupata nusura ya Allah siku ya Kiyama. Na mtu kuweza kuficha hasira yake ni sababu pia ya kudumisha ule udugu wake, maana ndugu yake anaweza akamfanyia jambo baya na yeye mwenyewe anajua ni baya, na yule aliyemfanyia anajua ni baya na amefanya kwa ubaya, lakini yeye akaficha ile hasira yake kama hakufanyiwa jambo vile. Na hii ni katika tabia ambazo alikuwa nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao sisi ambao tumejinasibisha kwake ni aula zaidi kujipamba na tabia kama hizi. Na mtume akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waman masha ma'a akhihi fi hajatin, mtu ambaye atatembea na ndugu yake katika shida, katika haja ndugu yake ako nayo, hatta tatahayya lahu, mpaka akaweza kuimaliza ile shida yake na ndugu yake, akashirikiana naye mpaka hatua ya mwisho, basi athbata Allahu qadamahu yawma tazulu alaqdam, Allah atamthibitisha nyayo zake siku ambayo nyayo za watu zitateleza, siku ya Kiyama, siku ambayo nyayo za watu zitateleza katika sirata almustaqima, watu wataanguka kuingia katika moto wa Jahannam. Wewe Allah atakuthibitisha sababu tu ya wewe kuweza kutoka na ndugu yako Muislam, mkaenda katika shida aliyokuwa nayo, ukamsaidia ile shida ikaweza kuisha ama ikapungua katika hatua fulani. Na kisha tabia mbaya inaharibu amali kama siki inavyoharibu asali. Na mlango wa tabia ni mlango ambao ikiwa nzuri tabia, basi inajenga udugu baina ya Waislamu, na ule udugu ambao ni neema ya Allah unazidi kuimarika. Na tabia ikiwa mbaya, basi udugu haukai, udugu unaharibika kama siki inavyoharibu asali. Kwa kila mmoja lazima atunze neema hii ya udugu kwa kila sababu atakayokuwa nayo. Udugu katika dini utakuwa na nguvu zaidi pale ambapo watu wameshikamana zaidi na dini, na udugu katika dini unapungua kwa kupungua ile dini, kwamba watu wanazidharau sunna za Mtume, basi mapenzi yao yanapungua, inabakia ule udugu, lakini hauko sawa sawa na ule udugu sawa sawa watu waliokamilika katika dini. Yani mtu akiwa mwema na udugu wake utakuwa mkubwa zaidi kwake, mapenzi kwake yanakuwa ni makubwa zaidi.
Na mtu akiwa ni muovu, mapenzi yatapungua kadiri ya ule uovu atakaokuwa nao. Na safu ya watu wa ahli sunnati wal jamaa ni safu ambayo imeyumba, imeyumba, na udugu wake thamani yake imekuwa ndogo, hasa kwa wale wasiofahamiana ama wa mbali na mbali. Yani mtu mathalan ametoka hapa akaenda mkoa mwingine na akawakuta ndugu zake katika sunna, basi huenda wakamuonyesha sura kama hawamjui, japo atajitambulisha kwao kama wanamjua. Hii ni hali, sisemi katika mji huu, lakini nimetembea miji mingi sana na nimeikuta hali kama hii. Ni hali ambayo inatoa sura si nzuri kwa watu wa Ahlus Sunnati wal Jamaa, watu ambao asema Fudail ibn Iyad rahimahullah, idha ra'aita rajulan min ahli sunna fakaannama ra'aita rajulan min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Utapomuona mtu wa Ahlus Sunna basi ni kana kwamba umemuona mtu katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi walikuwa masahaba wa Mtume? Yani mtu ambaye uso wake unabashasha kwa mtu anayemjua na kwa mtu asiyemjua, midamu tu ni Muislamu akaja akajitambulisha kwake kwa salamu ya Kiislamu. Lakini leo waweza kwenda sehemu ukamkuta Muislamu, assalamu alaikum akhi, wa alaikum salam, afaendelea shughuli zake, hakuulizi ndugu yangu umetoka wapi, una shida gani, una tatizo lolote au vipi? Midamu tatizo ni hakujui. Na hata pia ukimweleza, bwana mimi ndugu yako bwana toka sehemu fulani na shida fulani, unaweza kunisaidia nikamfahamu fulani yuko wapi? Saizi nina kazi kidogo, hebu ngoja ongea na simu kwanza, afanye hili na lile. Hata yule aliyemuuliza anajihisi labda kwa sababu nina shida niendelee kusubiri, na huenda akakaa dukani kumsubiria mpaka saa nzima ikaisha. Hali hizi zipo, lakini ni zipo kwa watu ambao ukiwatazama wewe ndio leo waweza kuwafananisha ndio ahlu sunna wenyewe. Lakini Fudail ibn Iyad yasema ukimuona mtu wa ahlu sunna kana kwamba umemuona mtu katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani si kwamba ni ile frame yake majimbile, la, bali ile akhlaqi yake ilivyo. Kwa sababu watu wa ahlu sunna wana huruma na watu kuliko watu wengine. Hakuna watu wana huruma wakawafikia watu wa ahlu sunnati wal jamaa. Lakini kwa nini watu wa ahlu sunnati wal jamaa wa leo wasiwe hivyo? Bali pia akasema Fudail ibn Iyad rahimahullah, wa idha ra'aita rajulan min ahli albid'i wal ahwa, ukimuona mtu wa uzushi na matamanio, fakaannama ra'aita rajulan min almunafiqin, kana kwamba umemuona mtu katika wanafiq. Yani mtu wa yule mtu wa ahlul bid'i wal ahwa ndiye mtu kafananishwa na wanafiq. Kwa maana munafiki hana mapenzi na mtu, hana furaha na mtu. Sasa vipi leo yaweza kuonekana watu wa ahlus sunnati wal jamaa kwamba midamu tu wamesoma katika markazi moja ama wao wametoka katika mji mmoja, basi mapenzi yao yatakuwa ni pamoja, lakini wakiwa na mwingine ambaye yuko tofauti na wao wanakuwa tofauti. Kwa nini maradhi kama haya yamekuwa mengi katika miji mingi ya watu wa ahlus sunnati wal jamaa? Sasa maradhi kama haya yanapunguza ile neema ya udugu wa Uislamu, ile neema ya udugu ambayo iliyo baina yetu inapungua. Kila mmoja arekebishe amali zake, tabia zake. Hakuna kitu kizuri kama tabia. Tabia ni kitu kizuri sana. Hata mmoja katika washairi akasema, qad yashrafu bil adabi fina, qad yashrafu almar'u bil adabi fina wa in kana wadi'u alhasab. Yani mtu aweza kupata heshima kubwa sana kwa adabu aliyokuwa nayo, hata kama atakuwa ni mtu nasabu yake mdhalili sana, lakini kwa ile adabu atakayokuwa nayo basi ni sababu ya kumfanya mtu huyo apate heshima kubwa sana. Sasa tayari mtu ambaye atakuwa amejijenga katika mazingira ya watu wa sunna, halafu akaonekana anafanya tabia za watu wa ahlul bid'a wal ahwa, hana bashasha na watu, hana majibu mazuri na watu, akizungumza na watu anawapigia kelele, hajaulizwa kaisha sema, anafanya kebehi kana kwamba hana habari. Hii inampunguzia, bali inavunjia hata ile heshima ya ile frame aliyoiweka yeye kwake kwamba mimi ni mtu ambaye nimenasibika na Uislamu. Hata wewe shekhe unaweza kufanya hivi, Ni kwa nini? Ni kwa sababu yale majimbili alionayo yanampa sura kwamba ni mtu mzuri, ni mtu ambaye jamii inapata manufaa kupitia yeye.
Lakini anapoonekana tena mtu huyo huyo ndiye ambaye anaingia kwenye makosa, ndiye ambaye anafanya mambo ambayo hayaridhishi katika jamii, basi mtu huyo huwa anaivunjia heshima hata ile sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndugu zanguni, udugu ni neema ya Allah tabaraka wa taala ametujalia, na kama tujalia basi inakuja kuondosha zile namna zote za asabia, ima ni za ukoo, ima ni za makabila, ima ni za miji fulani, ima ni za ujirani wa majumba, ima ni ujirani wa nasabu za kuoleana. Zinaondoa, zinatufanya sote kuwa ni ndugu wa moja ambao tunakusanywa sisi na kitabu na sunna juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Na mtu ajisikia fahari kwamba anapofika sehemu kuna ndugu zake wa ahlus sunna, basi anasikia faraja kama yuko nyumbani kwake. Hawi na huzuni katika maisha yake siku zote atakazokaa pale. Tukijenga mazingira kama haya, udugu wetu utakuwa mzuri sana, na kila mmoja atasikia furaha kumtembelea ndugu yake. Lakini kuna watu waweza kwenda kutembea ukasema walillahi alhamdu, Allah kintilie wepesi nikisafiri sirudi. Kwa nini? Namna ulivyopokelewa kama ndiye au siye, kama vile watu wanakutilia kuna shubha fulani tunakuhisi wewe pia unaweza kuwa unahusika nayo. Sehemu kama ile huwezi kuwa na furaha. Lakini watu wakikupokea vizuri na watu wakajenga mlango wa nasaha nzuri, huyu ndugu yetu amekuja, lakini na udugu wetu tunamuona kwamba ana halali nyingi sana katika mambo yake ya ibada. Wanaokalisha chini, ndugu yetu, mbona tutakuona unafanya hivi, mbona uko hivi, kuanzia nzuri kabisa. Si atatamani akae pale hata mwezi mzima kwamba amejifunza vitu ambavyo hakujifunza. Lakini kama atafika ndo kwanza kila mmoja ampa kisogo, alafu hajui kitu gani amekosea. Mimi niliwahi kukutana na mtu mmoja katika mji mmoja, si usemi, ni mtu wa lillahi alhamdu, ukimtazama mtu wa sunna, kwamba mavazi yake hata ukimwangalia anapofanya ibada zake zinafanana katika watu wa sunna, lakini kumbe yule mtu kajipamba tuna lile vazi na yale majimbile. Sasa yule bwana katika mara nikamuona anafanya dua, alafu dua anayoifanya ni mbovu kabisa, wala hajui kama ni dua mbovu katika dua mbovu, yani ndani yake pia kuna namna za shirki. Kamuuliza shekhe, hichi kitabu wewe unakijua? Anasema mimi najua ni kitabu cha dua, lakini hizi dua pia unajua kuzisoma? Anasema nazijua kuzisoma sababu nimefundishwa muda mrefu tangu mashekhe zetu. Nikamwambia basi unaweza kunifahamisha chochote katika hichi kitabu unavyokifahamu wewe? Akamwambia ni kitabu cha dua tu, dua zake ni nzuri, ukisoma hizi alhamdulillah mambo yako yanafunguka. Kamfafanulia kile kitabu. Akamwambia unajua kama kina shirki hichi kitabu ndani yake? Ah, mimi sijui. Unafunua kurasa fulani, akafunua. Hebu soma hapo. Kitabu kinaitwa Dua Fawzul Qabul, sijui kama mnakijua. Kingine kinaitwa Dua Fawzul Azim. Vitabu huwezi kuta nyumba ya shekhe mzushi ila kipo, sababu vitabu hivi vinafanya kazi sana katika dua zao. Anaambia yule bwana, mimi miaka yote nakisoma wala sijui kama kuna makosa, wala sijui kama haya ni makosa. Yaani mle kuna majina ya maruhani, yeye hajui kama ni majina ya maruhani. Mimi najua ni majina ya Allah haya. Sababu nini? Kwamba mlango wa ilmu kwake ulikuwa ni finyu, mdogo, anahitaji aelimishwe, lakini nani wa kumuelimisha? Sasa mtu badilishe utaratibu, tuwe ni watu ambao tutafanya bidii ya kulinda ule udugu baina yetu, na tupendane baina yetu sisi, na wala tusio tupendana kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya mambo mengineyo yoyote yale, lakini iwe ni kwa ajili ya dini. Na watu wasameheane katika madhila wanayofanya, maudhi wanayofanyiana. Watu lazima wataudhiana, ima watadhulumiana katika biashara, ima katika mambo mengine ya kimaisha mbalimbali, lakini mlango wa kusameheana huo ni mkubwa sana, udugu utabaki. Lakini kuna uwezekano kwamba ikawa udugu huu pia usiwepo na neema zake pia zisijulikane pale ambapo tutakuwa hatuko sawasawa sisi ambao ni watu ambao tumenasibika na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na Nimetanguliza nasaha zangu hizi kwenu zikiwa ni nasaha amu, mimi mwenyewe zinanigusa na nyewe mimi najua zinawaguseni. Na kuna mifano mingi ya kuweza kutoa katika mlango huu, kwa sababu ni mlango wa kijamii. Muamala ni mbaya sana, hakuna muamala mzuri baina ya watu wa Ahlus-Sunnati wal Jamaa, na lazima muamala uwe mzuri, sababu sisi tumejinasibisha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tusina muamala mzuri? Bali pia waweza kukuta muamala umeharibika msikitini baina ya watu wanaopanga safu, bali umeharibika mpaka nyumbani baina ya mtu na kaka yake, baina ya mtu na mdogo wake, na bali ufikie muamala ukaharibika pia baina ya mtu na mke wake. Lakini yote haya ni kuipoteza sunna ya tabia aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kusameheana na katika kuzificha zile hasira ambazo watu wako nazo, na yale ambayo wamefanyiwa ni haki, lakini wao wakaona wayasamehe kwa ajili ya kulinda ile nafasi ya udugu wao katika dini. Na la mwisho nimalizie katika nasaha zangu hizi ni kwamba watu wengi ambao ni watu wazima wamerudi nyuma katika kusoma, na kutokana na kurudi nyuma katika kusoma kumekuwa ni sababu kubwa kabisa ya msingi ya kutokubadilisha tabia. Zikabaki tabia ni zetu tulizokuwa nazo tu za zamani na hazibadiliki, sababu ya uchache wa kuhudhuria katika durusi. Lakini ikiwa watu watasoma na watafanya bidii katika kusoma na kuyafanyia kazi yale wanayoyasoma, basi watu hawa watabadilika, na itakuwa sababu ya watu wengine pia kubadilika. Lakini kama itakuwa watu wana uvivu katika kusoma, basi natija haiwezi kupatikana vizuri, na watu hawawezi kubadilisha tabia zao vizuri, na majumba pia hayawezi kuwa vizuri kabisa. Itabakia tu baba ameridhika, anakuja msikitini na swala, arudi nyumbani. Lakini nyumba ukiitazama haifanani kuwa ni nyumba ya mtu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Na kwa sababu nyumba imepinda, anaogopa hata marafiki zake pia wasifike nyumbani, sababu watamtoa kasoro mle nyumbani. Lakini yote haya ni mapungufu katika kuendea ilmu. Kwa nasaha yangu ya mwisho kwenu na kuhusieni, tuongeze bidii katika kusoma na tuongeze bidii katika kuyafanyia kazi yale tunayoyasoma. Ikiwa tutafanya hivi, ni sababu ya kupunguza mapungufu tuliyokuwa nayo katika tabia zetu, na pia vile vile itakuwa ni sababu ya kutufanya tuwe wepesi wa kuelekea katika kila kheri ambayo itafika mbele yetu. Namuomba Allah tabaraka wa taala, kuna saha zangu hizi fupi kwenu, ajalie isiwe zenye kubalika katika nafsi zenu, na atujalie mapenzi ya kupenda ilmu na kuongeza elimu. Kila siku tuwe na bidii katika kusoma, kwa sababu ndio njia pekee ya kuweza kutubadilisha na kutufanya tuweze kuwa na pupa ya kuziendea au ya kuendea mambo ya kheri. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Kama kuna maswali au na taratibu gani basi. Kuna mtu ana swali labda?
Sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, awalan jaza Allahu khairan akhana Aba Musa bima badala juhdah ala hadhihi alkalima at-tayyiba an-nafi'a. Kwanza tunamwomba Allah tabaraka wa taala amlipe ndugu yetu Aba Musa khairi katika malipo kwa ile juhudi aliyoitoa katika kalima yake kwa kunasihi ndugu zake Waislamu, na kama vile ambavyo kazungumza kwamba nasaha hizi zinamgusa kila mtu, Nasaha kwa hakika mzuri, bali tumuombe Allah tabaraka wa taala atuwafikishe katika nasaha hizi. Wallahu almuwaffiq. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.